Tuko hapa na President elect na Sonko Re na Muhammad Re. Timu Mombasa tunatafuta uongozi. Mungu ametupa, ametujalia na deputy president ambaye sasa ni president elect, na tunataka kushukuru watu wa Mombasa na kutoa appeal yetu.
Asante sana watu wa Mombasa, hamjambo? Asanteni sana kwa kunipatia kura zenu na asanteni sana kwa kuchagua Team Kenya Kwanza. Tuko na Omar Hassan hapa. Tafadhali watu wa Mombasa, tafadhali nawaomba kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu sana, Tafadhali mpatieni Omar Hassan, gavana wa Mombasa.
Yes.
Asanteni sana. Monday ndio siku ya mwisho, Tuesday ndio siku ya uchaguzi. Tafadhali.
Tunanyenyekea.
Haya,
Tunanyenyekea. Hustler Re, mahasla wa mahasla, Sonko Re, wa Sonko.
Harambee! Harambee! Kwa niaba yangu, kwa niaba ya Selina ambaye ndio deputy captain wetu hapa, kwa niaba ya watu wa Mombasa na kwa niaba ya Hustler Nation Kenya Kwanza UDA ndani ya Mombasa, we want to congratulate William Ruto kwa kuchaguliwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ruto has broken zile barriers ambayo itafanya Wakenya wengi wale ambao walikuwa jana hawatambuliki, wale ambao hawana mababa wakubwa, wale ambao hawana mali kuweza kuwa marais wa Kenya na viongozi katika Kenya hii. Mimi nataka kumpongeza William Ruto for a race well fought. Sisi tulipokuwa tunaanza hili vuguvugu hapa ndani ya Mombasa karibu miaka 3 takriban, Raila Odinga alikuwa amefanywa High Commissioner wa Infrastructure, ati akiongojea kwamba atasaidiwa na deep state. Leo imedhihiri kwamba deep state peke yake ni raia wa Jamhuri ya Kenya. Kura zilipigwa, hata kama yale matokeo yalikuwa karibu kwa vyovyote, lakini yamefika vipimo vya kikatiba. Katiba inasema 50 plus 1 kura, 50% plus 1 vote, inasema 25% in 24 counties. William Ruto amepata 39 counties, amepata 50.49 na William Ruto ndio rais. Na mimi nataka kumwambia Raila Odinga, kama Ruto amekukaribisha ufanye kazi na yeye. Umezoea kila wakati kukataa matokeo na kuambia tutalinda ushindi wetu, tutalinda serikali yetu. Hatuwezi kukubali kila mwaka yale yale. Leo unapiga makomishna, who is safe with you? Kama wewe unaweza kwenda kutandika makomishna ya IEBC kwa kutumia wale men in black na kina Orengo, hii nchi tutatandikwa akiwa Raila Odinga rais wa taifa. Sisi tunajua wewe nenda Supreme Court as the dispute mechanism, na Supreme Court, hakuna Supreme Court ninaijua mimi itafutilia mbali matokeo mara mbili kwa jamaa yule yule ambaye anashindwa katika election na kusema ameibiwa. Lakini la muhimu, yule anaitwa yule vice chair Cherera, Cherera yeye ndo ametumika sana kwa hii mambo ya rigging ndani ya Mombasa. Leo amejimaliza msichana mdogo, hajui lile alilofanya. Sisi watu wa Mombasa are extremely embarrassed of our actions. Anafikiria amewekwa pale kumtumikia Joho kama alivyokuwa akimtumikia Joho hapa ndani ya kaunti ya Mombasa. Mimi nimeshukuru kwamba kuna mtu anaitwa Wafula Chebukati ambaye alichukua msimamo. Sisi tuliona matokeo katika public portal, na hayo ndio matokeo ya urais ambapo hakukuwa na mingine. Wale kina Cherera na wengine walikuwa wanajaribu kuvuruga uchaguzi wa Mombasa, wa Kenya, na alhamdulillah kwa ile fursa imewekwa, ile system imewekwa, ameshindwa kuvuruga yeye na wale wenzake. Niliandika Alhamisi, mimi niliandika Alhamisi kwamba huu mchezo Tumeufunga 50.5. Tukasema Raila Odinga amepata 48.8 na matokeo yamekuwa hayo hayo. Kwa ajili hizi form zilikuwa zimo ndani ya public portal. Wewe mzee, wacha kuuzia watu wako matumaini ya urongo. Wacha kuwa kila wakati ni mambo ya kuleta frenzy na mambo ya carnival na mambo ya kucheza na mambo ya urongo na mambo ya propaganda. Siasa haishindwi na hayo. Siasa inashindwa kwa ukweli na kuwa na mbinu na strategy ambayo tunaita. Kumaliza, watu wa Mombasa, umemwona yule project, yule mfadhili wa project alikuwa pale Nairobi, atafuta namba za watu wa UDA na Kenya Kwanza. Yule yuko tayari kuwasaliti wale watu walioshindwa nao. Sisi ndani ya UDA, ndani ya Kenya Kwanza tunajitosha. Sasa nawaomba watu wa Mombasa, vile tulivyoweza kumng'oa Uhuru Kenyatta na mabepari wengine huko national, japokuwa William Ruto ameonyesha heshima, sisi pia tuko tayari kuwang'oa hawa mabepari wa hapa. Nawaomba watu wa Mombasa, musiweke Katrina part 2, musiweke project, musiweke mtu ambaye hajifahamu, musiweke mtu ambaye kiholela, hajui mambo ya uongozi. Tulete ukombozi ndani ya Mombasa ili tuweze kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Na mwisho tena ni kumpongeza zaidi William Kipchirchir Samoei Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na inshallah katika wiki mbili tatu tutamwapisha kuwa rais na Kenya itabadilika. Na mimi nimemwambia tayari, lazima turudishe bandari. Watu wa Mombasa tusirudi upinzani, tukacheza kiholela, tukacheza ngoma na starehe kila wakati, ikawa ni hichi na kile, twaendeshwa madansi na Katirina. Tuingie ndani ya serikali na sisi pia tuwe na ushirikiano, na sisi pia tuweze kuleta natija kwa watu wetu. Sisi tunajuana na William Ruto, tumeshirikiana naye na niko na imani atatendea watu wa Mombasa haki na atatuletea maendeleo kwa sote. Kwa hayo mengi, sasa wacha nimwambie Deputy Governor na yeye aseme moja ama mawili kabla hatujafunga.
Asante sana, Gavana. Yangu ni kusema Mungu apewe sifa kwa sababu aliyoyatenda kweli yanashangaza Wakenya wote. Nampongeza sana rais wetu wa tano, William Samoei Ruto. Kweli tumeuona mkono wa Bwana, na hapa Mombasa tumeuona pia mkono wa Bwana. Tarehe 23 tunajua tuko ndani, na tunasema ya kwamba kweli kila mmoja anaweza kuwa mahali pale ambapo Mungu amemwajalia, na tunajua hii Mombasa tutaleta mageuzi, maana pia Mungu amechoka yale ambayo yanatendeka katika Mombasa hii. Tunasema pongezi sana kwa rais wetu wa tano, na tunajua Mombasa tutaleta mageuzi tarehe 23. Asanteni sana.
Na mwisho ni ombi kwa kila mtu ndani ya Mombasa, wale wanaotutizama. Ombi langu, wengi wenu mnataka mageuzi, wengi wenu mmekuwa mkijaribu kuniambia tukutane. Kwa ule muda uliobaki, huenda tusiweze kukutana na nyote. Muda ni wiki moja. Kila mtu anasema nina kikundi huku, nina watu huku, nina wapiga kura huku, sisi ni hivi, sisi ni vile, sisi ni hawa. Mimi ombi langu na Selina, jitolee pale uliko, tupate ushindi, alafu wewe utaona sisi tutahudumikia kila mtu kwa usawa na haki. Na hapo manake itakuwa kila mtu anatuongojea, kila mtu. Nimepata siku zilizobaki ni 4 ama 5 za kampeni, lazima tufunge tena kampeni Alhamisi, Jumamosi. Kwa hivyo inshallah, pale ulipo, kama wataka kugeuza Mombasa na sisi, nakuomba kwa unyenyekevu, tupatie ushirikiano wako, fanya harakati zako, na sisi tutakutambua wakati tuko katika serikali ya Mombasa na vile tuko na serikali ya kitaifa. Wacha pia nimpatie